Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadhi, nina swali.
Bismillah.
Je, kama nimetawadha alafu baadaye nikawa na shaka kama udhu wangu uko ama uko, je, nafaa kuswali?
Naam. Mashaallah. Yani kwa ufupi, nina yakini nina udhu, si ndio? Kwamba nimetawadha, ninao yakini kwamba nimetawadha. Sasa je, udhu umeharibika? Hiyo ni shaka, si ndio? Sijui umenielewa. Yakini ninao, nina hakika kabisa kwamba mimi fanya nini, nimetawadha. Kweli una udhu ama hauko ama hauko? Nipi yenye shaka? Ni kutokuwa na udhu, si ndio? Ni ipi ya yakini? Ni kuwa wewe uko na nini? Uko na udhu. Sasa ulama wana kaida wanasema alyaqinu la yuzalu bishaki, yaqini haiondoshwi na shaka. Yaqini haiondoshwi na nini? Na shaka. Yaqini ni kwamba mimi nina nini? Na udhu. Shaka ni kwamba sina udhu. Kwa hivyo tutasema wewe una udhu na ukienda kuswali swala yako ni sahihi. Tumeelewana, si ndio? Kwa hivyo ukiswali swala yako ni sahihi na ina tatizo lolote. Allahu a'lam bisawab. Naam.
Ustadh, je, majini wala?
Je, majini wala? Ndio, majini wanakula. Dalili ni hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaposema idha dakhala ar-rajulu baitahu, sawa, fadhakara Allah, mtu yote atakapoingia nyumbani kwake kisha akamtaja Mwenyezi Mungu, dua ya kuingilia nyumbani, si ndio? Bismillah, bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Qala ash-shaytanu, husema ule shetani, la mabita lakum wala asha, hamupati sehemu ya kulala wala hamutopata sehemu ya kula nini sapa. Mtume anasema na atakaposahau kumtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kuingia, atakapoingia wale mashetani wamefuatana nao watafanya nini? Wataingia. Ikifika wakati wa kula na akamtaja Allah tabaraka wa taala, wanasema la asha lakum, hamuna nini asha sapa. Mahali pa kulala mtafanya nini? Mtapata, lakini chakula leo hamtokila. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mmoja wenu atakapokuwa amekula chakula, idha akala ahadukum fala yadhkur isma Allah, ataje jina la Mwenyezi Mungu, si ndio? Fa idha nasiya, atakaposahau, faliyakul, atakaposahau kumtaja Allah mwanzo wa kula, akala mpaka katikati, atakapofika na akakumbuka kwamba yeye amefanya nini, amekula bila kusema bismillah, basi faliyakul, aseme katikati ya chakula bismillah fi awwalihi wa fi akhirihi, namtaja Allah mwanzo wake na mwisho wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema Allah tabarak, bali katika hadithi nyingine anasema kwamba Mtume alikuwa amekaa kwa sahaba yuwala, sawa, akawa mwanzo hakumtaja Mwenyezi Mungu, kisha katikati akakumbuka akamtaja nani? Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pale ulipokuwa hujamtaja Mwenyezi Mungu ilikuwa unakula na nani? Na shetani. Na ulipomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah alikitoa kile chakula chote alichokuwa nacho nani? Shetani katika tumbo lake, hakubakia na kitu chochote. Kwa hivyo inaonyesha wazi, dalili ya wazi kwamba mashetani wao wanafanya nini? Isipokuwa wako baadhi ya ulama wanasema kuna baadhi ya mashetani wengine ambao kwamba hawali wala hawawani wala hawazani, ni type zingine za mashetani, lakini kulingana na hadithi hivi ambapo kwamba zilivyo zinaonyesha wazi kwamba mashetani wanakula, na njia ya kuweza kumtapisha ni kama kumtia kidole. Kumtapisha ni kusema kama umesahau kusema bismillah, unasema bismillah fi awalihi wa fi akhirihi. Kwa maana kuna baadhi ya watu utasikia kwamba mashetani hawali, wao wanakula ile harufu. Si kweli. Bali wako mashetani walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza, nyinyi mnakula nini? Anasema tunakula ile mifupa ikitupwa Allah anaigeuza inakuwa kama nyama, kwa sisi tunafanya nini? Tunakula. Bali kuna mashetani ambao kwamba wanakula maboga boga, hizi vitu ambao kwamba viko majangwani, kila tofauti ya mashetani. Na kuna wale ambao kwamba tuko nao ndani ya majumba yetu wanakula nao. Kuna wale ambao kwamba mtu ameingiwa na shetani katika mwili wake, sawa, pia naye anakula na yeye, ikiwa hatamtaja nani? Allah tabaraka wa taala. Allahu a'lam bis-sawab.
Ustadh.